Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV, tunawakaribisheni kwa mara nyingine tena popote mlipo kufuatilia habari zetu za uhakika. Hii leo Jumatano tarehe 9 Aprili mwaka 2025 tutakwenda kuzungumzia hali ya usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu ya Kusini huko tarafani Uvira. Habari zilizoko huko zinazofanya gumzo katika mitandao ya kijamii ni zile zilizovuma tokea jana tarehe 8 mwaka 2025 zisemazo ya kwamba Jenerali Yakutumba na kundi lake nzima la CNPSC wametoka kwenye front ya Kabunambo, hivyo na kuachia adui M23 AFC njia ya kuingia katika tarafa la Uvira. Lakini kwa ajili ya utafiti tuligundua ya kwamba habari hizo zimechapishwa na peji ya media ya La Voix du Kivu ambayo haijulikani makao makuu yake, na kwa sisi tunaona ya kwamba inaweza kuwa wameshakula rushwa ya adui ili waanze kutangaza habari zisizo na msingi za kutenganisha Wakongomani. Ila kwa ajili ya kuwapa Wakongomani habari zilizo sahihi tulikwenda kuhojiana naye Dola Kubwa, msemaji makamu wa kundi la CNPSC apatikanaye kwenye shamba la vita, naye alikuwa na haya ya kujulisha Wakongomani.
Mjambo ndugu zangu wa Kongomani wote mahali popote pale mlipo, na watakia afya njema na yenye baraka kubwa sana mahali pale popote mlipo wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Pia nasema pole kulingana na hali ya nchi yetu ya uvamizi ambapo Rwanda, Uganda wanavamia nchi yetu pamoja na magaidi wa M23. Leo ni siku ya tatu tariki 9 mwezi wa 4 2025. Simu hii ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa. Ukiniita hata mtoto mdogo dola kubwa hajakosea. Nataka kukanusha tu habari moja wapo ambapo inavuma kwenye mitandao ya kwamba Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire mbeba maono Commander Force numero 1 ametoka kwenye front na kurudi aiza kurejea kwenye makao yake ya hapo Fizi. Habari hiyo si habari ya kweli, ni habari ya uongo. Mimi mwenyewe ambapo nazungumza na nyinyi tupo kwenye front kabisa ngambo za Bukavu na eneo zingine. Kwa hiyo front zetu zote zinakaza na tupo na jitihada ya kupambana na kuondoa adui mahali popote pale anapovamia nchi yetu. Asante. Na nitawapa tu habari kidogo kulingana na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire wa Maono Commander Force, wakati alipokwenda hapo Uvira kukutanana na viongozi wakuu, viongozi kutoka hapo kwenye makao makuu Kinshasa, na kufanya remise et reprise ya Commander Region wa Sud Kivu. Hapo ndipo mzee alitoka Uvira jioni akaenda jielekeza kulala Kigongo, na asubuhi yake tena akarudi Uvira kuja kuonana na wale wakuu viongozi, wakazungumza na kumaliza. Kwa sasa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire mbeba maono Commander Force numero 1 anapatikana kwenye makao yake ambapo ni hapo Uvira. Nasi pia tuko kwenye front na front zinakaza. Jitihada zingine zipo kwa ajili ya kupambana na adui na kumuondoa maeneo ambapo anadhibiti kwenye nchi yetu. Asante na shukuru mara tena. Simu nyingine ni ya Bato. Ukipata habari hii peperusha, niwaambie watu wengine. Najua watu ambapo jana walimuona mzee jinsi alirudi kwenye makao yake, na sisi ambapo tunazungumza kwa leo, watu wanaopatikana ngamo za Manyangezi, Nyamtende na eneo zingine wanajua ya kwamba wazalendo wapo. Kwa hiyo sisi tupo, tulitoka Fizi, tupo Bukavu na mpaka sasa hatujarudi manyumbani, tupo ili mpaka tukamilishe kazi ambapo ilituleta huko. Asante.
Ndivyo hivyo kama mlivyomsikia Bwana Dola Kubwa amekwenda kuapeze roho za Wakongomani popote pale mlipo. Kila yule ambaye alikwenda kusikia audio hii na ikamkosesha amani, ni kwamba tulizeni mioyo, iweni na imani na kiongozi Amuri Yakutumba ni mtu ambaye hawezi hata siku moja kuisaliti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa kumalizia, tuendelee kuwakumbusheni ya kwamba Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea popote mlipo kupitia namba ambazo ziko hapo kwenye skrini.